Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Naam, leo ndugu yangu Muislamu nakuletea fadhlu intidhari sala, fadhila za kusubiri au kungojea swala. Imekuja hadithi kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, Abu Hurairah anasimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yazalu ahadukum fi salatin, haachi kuwa mmoja wenu yumo ndani ya swala, maadamati swala tahabisuhu, maadamu swala ndiyo inayomzuia. La yamnauhu an yanqaliba ila ahlihi, hakuna kinachomzuia yeye kurejea kwa watu wake, kurejea katika familia yake, ila swalatu, isipokuwa swala ndiyo inamzuia. Amekaa msikitini, harudi katika familia yake kwa sababu bado hajaswali. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokea Bukhari na Muslim. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, fahamu pindi unapokuwa umekaa msikitini ama mahala panapotaka kusaliwa swala, ukawa unasubiri swala hiyo, basi unahesabiwa kipindi hiko unachongojea hiyo swala kuwa upo ndani ya swala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, utaona fadhila gani za kukaa kusubiri swala, na si vema kuwa swala inakimiwa ndio wewe unafika pale. Ni vema kama unakuwa na nafasi, basi kabla swala haijakimiwa uwe umefika pale, ili upate muda wa kusubiri swala na upate fadhila hizi kuwa unahesabika uko ndani ya swala. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.